Hadithi utaikuta ni hadithi nambari 1, hadithi anaisimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema innamal a'malu binniyati, ya kwamba matendo yote ya mwanadamu anakayoyafanya Allah hutazamania. Kumbe dada yangu katika imani, mama yangu, kijana mwenzangu, ili Allah subhanahu wa ta'ala haweze kuchukua hizi harakati mnakazozifanya aziweke katika mizani ya hasanati, katika mizani ya mema, kwanza hutangulizwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, pia vile vile kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho alichokinuia. Bimaana kama wewe umetoka nyumbani na kuja hapa msikitini kufanya harakati biwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yako yatakuwa ni kwa ajili ya Allah, bimaana malipo yako yatakuwa ni janna. Na ikiwa kwamba labda mimi ni mazoea tu, nimezoea, nimekuja ajili ya mazoea, nimekuja ili fulani nionekane kwamba mimi ninafanya harakati, siyafanyi kwa ajili ya Allah, basi ufahamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hii harakati unakayofanya itakuwa ni faj'alnahu haba'an manthura, itakuwa ni sawasawa na vumbi yenye kupeperushwa. Kumbe ili Allah atulipe amali zilizokuwa nzuri, atulipe thawabu katika hizi harakati, inagiza na dua, weka matatizo yako pale, Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia na atakujibu kwa rehema yake. Kama nilivyomsikia kiongozi anasema ya kwamba mko katika barnamij, katika program ya kuandaa sherehe ya kwenda kusherekea na watoto mayatima. Hili ni jambo lililokuwa lizuri ndugu zanguni katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana wa kafiri liyatimi kahtaini fil jannati hakadha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi na yule ambaye atakayemfariji yatima, mimi na yule ambaye atakayemzamini yatima, mimi na yule ambaye atakayemkumbatia yatima, mimi na yule ambaye atakayempa busu yatima, mimi na yule ambaye atakayeona shida ya yatima ni kama shida yake, mimi na yule ambaye atakayemwona yatima ni kama mwanaye aliyemzaa. Kahataini fil jannati hakadha, tutakuwa pamoja peponi. Ndio Mtume huyo anasema, mimi na yule ambaye atakayemsaidia yatima tutakuwa pamoja peponi. Unachukua tu mkate wako unasema acha nimpelekea huu mtoto yatima amesibiwa na njaa, ale apate kushiba. Allah anakuandikia thawabu na Mtume anakudhamini pepo, asema mtakuwa pamoja peponi. Furaha iliyoje kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya janna. Tuwapende mayatima, tuwafanyie ihsani mayatima. Kama huna uwezo wa kumlea yatima nyumbani kwako, angalau chukua japo siku moja kwa wiki, tembea kwa vituo vya mayatima, unapeleka hata zawadi kwa mtoto yatima. Ukiwa hauna zawadi, muoneshe tabasamu lililokuwa lizuri, ili upate kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya janna. Na pia vile vile tusiwe na tabia ya kuwasaidia mayatima kisha tukifika barabarani unaanza kutangaza. Mfano kidogo, mtu akikuomba ni azime pesa, jibu lako namwambia nilikuwa nazo, nimemnunulia kitu fulani yule mtoto yatima. Hii haipendezi. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wenye imani walivyokuwa wakitoa, wala hawalikuwa wahitaji jazaa wala shukurani. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah, innama Liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na wale ambao wanawalishiza chakula wale wanakaowapenda, wale wanakaowapenda miskinan, miongoni mwao kuna wamaskini. Nadhani Alhuda harakati zote hizi wanazifanya kuwalishiza maskini, wayatiman, na mayatima. Na hii nadhani sio sherehe ya kwanza na wala si mara ya kwanza Alhuda kuandaa kitu kama hichi kwa ajili ya kwenda kuwafariji mayatima, wa asira, na wafungwa. Allah anasema hawa watu baada ya kufanya hivi, baada ya kuwalishiza maskini na mayatima na wafungwa, wanasema nini? Innama nut'imukum liwajhi llah, hakika ya sisi tunakulishizeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kwenu malipo wala shukurani, bali twahitaji tulipe thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe unapomsaidia yatima usendi kuwatangazia watu, usendi kujionyesha kwa watu. Na pia ufahamu, unapomfariji yatima unakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika pepo. Kwa hiyo tufurahie kuona Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa katika kundi kama hili la kufanya harakati za khairati kama hizi, na pia tuwe tukimwombea dua ndugu yetu ambaye alianzilisha jambo kama hili, kwa sababu ni jambo lililokuwa lizuri la kukukokoteni katika kheri. Tuwafariji mayatima, tuwasaidie mayatima, tuione shida ya yatima kama ni shida yetu, tuyaone matatizo ya yatima kama ni matatizo yetu. Na pia haitokuwa tu kuzungumzia fadhila unakazozipata kwa kumlea yatima, ima kwa kumsaidia yatima. Pia na upande wa pili vile vile tufikirie majanga tunakayoyapata kwa kunyanyasa mayatima. Kuna watu katika majumba yao wanaishi na mayatima kwa kuwanyanyasa. Kuna watu wanaishi na mayatima kwa kuwanyanyasa ndani ya majumba yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati An-Nisa, A'udhu billahi minash shaitani rajim, walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, na muchelee na muwe na hofu na muokope kuwafanyia maudhi wale madhuafa wa Allah subhanahu wa ta'ala, Wale watoto mayatima ambao wazazi wao waliondoka dunia wakawaacha watoto wakingali wadogo, kuwa na uoga kuwafanyia husda, kuwa na uoga kuwafanyia madhambi watoto mayatima, kama jinsi wewe mwenyewe unavyochelea nafsi yako, unavyohofia nafsi yako, mie nitakapoondoka dunia wanangu watakuwa katika mazingira gani? Uwe na uoga kama jinsi unavyoogopea mimi nikifa wanangu wakibaki duniani watalelewa vipi? Ndivyo hivyo na wewe uwe na uoga kwa kumnyanyasa mtoto yatima. Falyattaqullah, tumuogope Allah kwa ajili ya hawa watoto mayatima. Waliyaqulu qawlan sadida, na tuambie maneno yaliyokuwa mazuri. Kisha Allah akasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya wale wanakaokula mali za yatima kwa dhulma. Kuna mtu anaishi na mtoto yatima, baba na mama walikufa, wamemwachia mali, lakini mamdogo, mjomba, shangazi ndio anafaidi kwa zile mali. Mtoto wa yatima hana lolote. Kuna watu leo wana makundi, kuna watu leo wana miasasa, kuna watu leo wana vituo vya kulea mayatima. Si wote, lakini wapo baadhi. Lakini kupitia vile vituo mayatima ndo wanawalea, misaada ikija wale ndo wananufaika, mayatima hawana lolote. Kubwa atakaloishia mayatima ni kile chakula cha mchana na usiku, lakini vingine hakuna maendeleo kwa yatima. Hivyo Allah anasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya wale ambao wanakaokula mali za yatima kwa dhulma, wafahamu ya kwamba innama ya'kuluna fi butunihim nara, ndani ya matumbo yao wanajaza moto. Wasayaslauna sa'ira, na humo motoni watawekwa milele. Waislamu, ndugu zanguni, yatima ni mtu ambaye mata abuhu duna albulugh, ni yule ambaye baba yake alikufa aliyekuwa hajabaligha. Huu ndiyo yatima. Yatima ni yule ambaye aliyefiwa na baba na mama, ima alifiwa na baba pekee, ima kama aliyefiwa na mama, kisheria huyu haitwi yatima, kwa sababu mwenye majukumu ya kifamilia ni baba. Na ndio maana Allah akasema, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, mwanamume ni msimamizi kwa wanawake. Bimaana mtu ukifiwa na baba, huu ndio yatima. Lakini kama umefiwa na mama, baba yu hai, huyu katika daraja ya uyatima hajaingia. Sawa vizuri? Kumbe tukitaka maisha mazuri kwanza hapa duniani, tuishi vyema na mayatima, na tukitaka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, tuwafanyie ihsani na kuwafariji mayatima. Kumbe hongereni sana kwa kuandaa jambo kama hili, kwa kwenda kuchangia na kufurahi pamoja na mayatima. Na pia vile vile shekhe wangu ameniambia kana kwamba munaandaa musabaka wa Qur'ani, sio?
Ndio.
Munaandaa musabaka wa Qur'ani. Hili ni jambo pia lililokuwa lizuri ndugu zanguni katika imani, jambo la kuwakusanya vijana wakashindana kunako kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kama hamasa mnakayoifanya ya kuwafanya wa vijana wawe na hamu ya kuisoma Qur'an na kuipenda Qur'an, jambo lililokuwa lizuri ndugu zanguni katika imani, la kuwakusanya vijana sehemu moja wanaofanya musabaka wa kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'ul Qur'an, Someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashab. Isomeni Qur'an, ya hakika hiyo Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwa ni shafaa, itakuja kuwa ni lawyer, yani itakuja kuwa ni avoka, itakuja kuwa mtetezi wenu hiyo siku ya Kiyama. Unawakusanya watoto kwa ajili ya kushindana kukisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah jalal.
Leo hapo watu wengi wanawakusanya watu kwa ajili ya kushindana kuimba, kwa ajili ya kushindana kuimba, lakini nyinyi munaandaa musabaka kwa ajili ya kukusanya watu waweze kuhifadhi na kukisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo lililokuwa vizuri ndugu zanguni katika imani, watu kikisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawaandalia zawadi, mashallah tabarakallah. Allah kulipeni khairi.
Amina ya Rabbi.
Na haya yote mnakayoyafanya si kwamba yanaenda kombo, bali munajiwekezea, lakini kubwa tu iwe nia zenu mumezitengeneza ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Ndiyo kubwa, nia zenu muwe mumezitengeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote mnakayoyafanya iwe amali zenu mmetangulizania kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Fanyeni harakati na tuko nyuma yenu na tutazidi kukuungeni mkono kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha.
Inshallah.
Ningependa kukomea hapa nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokutoeni majumbani kwenu kwa usalama na amani, basi akurejesheni kwa usalama na amani.
Amin ya Rabbi.
Na pia vile vile namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alidumishe kundi hili katika kheri.
Amin ya Rabbi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalieni mizani yenu ya kheri iweze kujaa hiyo siku ya Kiyama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haya mnakayoyafanya iwe ni nuru ndani ya makaburi yenu na iwe ni asbabu ya kuipata.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.